Aprili 20, 2023. Karibu mtazamaji wa VOT Media kunako pitio la kurasa za magazeti. Langu jina ni Mo Arasco bin Yusuf, niko na Allen Sniper pamoja na Comic Cliff katika nyuma ya kamera. Tutakupitisha hii leo kunako kurasa za mbele pamoja na zile za nyuma, mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja siku ya hii leo tunaanza na gazeti Majira, ambapo gazeti Majira siku ya hii leo linaandika Esther Bulaya nusura aingie 18 za Zungu, mfungo wa Ramadhani wa mnusuru kutupwa nje ya bunge kwa miaka 3, kisa ni mchango uliokuwa ukitolewa na mbunge Matiko. Hii ni siku ya jana. Ni kidogo tu Esther Bulaya atolewe nje ya bunge na spika huyu naibu spika huyu Hassan Zungu, ambapo Esther Matiko bana, Esther Bulaya alikuwa analeta stafurani kwa sababu ya mchango wa mbunge Matiko ambaye alikuwa anachangia katika bunge siku ya jana. Hivyo basi kidogo tu atolewe na apigwe nje kwa miaka 3 huyu mbunge bana. Hivyo Zungu akamsamehe kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mwezi huu tumeambiwa tunatakiwa kusamehewa, lakini pia kuwasamehe wenzetu ambao wanakuwa wanaleta tafurani katika baadhi ya mambo.
Ya, ni nzuri pia, lakini ni funzo pia. Lazima wazingatie zile sheria zao ambazo wamejiwekea kama wabunge na watu ambao wanahusika bungeni pia.
Bana, wazee watuma kwa namba hii mahakamani. Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa 3. Kuna wale wazee watuma kwa namba hii.
Wazee wa Mbanga.
Unajua washawahi kunipigia simu wale wananiambia bana, mimi ni mtu fulani kutoka katika mtandao fulani ama mtandao A, lakini wewe unatumia line ya mtandao B. Alafu wanakuambia kuna jamaa amekosea kutuma namba, angalia salio lako alafu mrejeshe. Lakini pia ukikataa wanakuzingua sana.
Yeah.
Hawa jamaa sasa ni wanafikishwa mahakamani.
Na ni nzuri na kwa sababu jamaa wameumiza watu wengi kutokana na utapeli wao ambao wamekuwa wakiufanya. Kwa hiyo wapigwe miaka mingi tu.
Lakini pia wavuvi wanakabiliwa na ugonjwa usiojulikana. Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa 19. Bana, hawa ni watu muhimu sana. Sasa kuna ugonjwa ambao wamejikuta wakiwa na mapele usoni. Ukitizama hapo habari picha katika gazeti ya Majira utaiona kuna jamaa yupo ana shida fulani hivi, ana ugonjwa wa vipele vipele, ni moja ya mvuvi. Sasa ni mwendelezo huu, unajua kumekuwa kukitokea magonjwa kama haya.
Yeah.
Kuna ugonjwa mainini uligunduliwa, Marburg uligunduliwa, lakini pia corona iliibuka na huu ugonjwa pia kwa wavuvi unaibuka.
Marburg, sijui ni Marburg.
Sasa watu wa sayansi au wanasayansi inatakiwa wahangaike kugundua mapema vitu kama hivi, lakini pia kupata dawa kwa haraka zaidi, kwa sababu wavuvi ni moja ya watu muhimu sana. Kwa mfano sisi watu wa Mwanza huku samaki ndio kila kitu, kwa sababu ndio mboga kubwa sana.
Sawa sawa.
Sasa magonjwa kama haya yanapotokea, serikali inatakiwa itizame kwa jicho la tatu ili kuweza kutatua. Wavuvi wanakabiliwa na ugonjwa usiojulikana. Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa 19. Kesi ya kukutwa na viungo vya siri mafuvu ya watu yafutwa. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 9. Hivi unaweza kufikiria kinamna gani inaweza kufutwa kesi kama hiyo, unakutwa na viungo vya siri ama sehemu za siri.
Aisee, ni kesi fulani ambayo ni ngumu sana hata mtu akisikiliza kwa mara ya kwanza, lakini kikubwa na cha muhimu habari hii ataipata katika ukurasa wa 9. Akaisome kwa nini kesi imefutwa.
Utaikuta utaisoma vyema katika ukurasa huo. Lakini moja kwa moja tukamate gazeti Jamvi la Habari. Gazeti Jamvi la Habari siku ya hii leo linaandika tumechoka tusaidiwe. Wananchi Ngorongoro wasisitiza wako tayari kuhama kwa hiari ili waondolewe ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Wasema maisha yao yako hatarini. Sawa Watakiwa kuhama katika maeneo mengine. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Ikumbukwe tu hawa ni wale wa Masai ambao wanaishi katika hifadhi hile ya Ngorongoro. Waziri mkuu lakini pia serikali iliamua kuwaondoa katika ile hifadhi na kutafutiwa maeneo maalum ama maeneo mazuri ya kuishi, lakini wapo ambao walikataa sasa kuhama. Alafu sasa hivi wanasema maisha yapo hatarini, wamechoka, wasaidiwe, wahamishwe. Wapo ambao walikubali kuhama na wapo ambao walibaki pale, waling'ang'ana Sisi hatutoki bana.
Ambao walisalia. Na sasa hivi
Tunatokaje katika ardhi yetu? Lakini wanasema sasa hivi maisha yapo hatarini, kwa hiyo wanatamani na wao wangetoka, kwa sababu wapo ambao walitoka katika hifadhi na wakapewa maeneo, wakapewa nyumba, lakini pia wakapewa maeneo ya kulima na kufanya shughuli za kiuchumi.
Sasa
Sasa walio kule ambao wamehama wenyewe wanafurahia maisha ya kule, lakini pia wanafurahia kilimo pamoja na shughuli za kiuchumi ambazo zinaendelea, lakini pia wanapata huduma ya afya bora na walijengewa pia na shule, kwa hiyo watoto wao pia wanaenda shule katika ile eneo ambalo wamehamia. Unasemaje sasa katika hawa ambao wamebaki, wanasema wasaidiwe?
Kwa sababu ni wenyewe waliamua kuchagua maisha ambayo waliyataka. Kwa hiyo sasa hivi wanakiona cha mtema, lakini serikali ipo kwa ajili ya watu wake. Irudi iwaangalie, kwa sababu serikali ni kama mama, alafu sisi wananchi ndio watoto. Kwa hiyo mtoto anapokosea utakiwi labda kumfukuza nyumbani ama lazima umrejee tena, umwambie mwanangu, umeona kwamba hapo ulikosea, kwa hiyo ya kupasa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi.
Ndio. Akina Mwanafyale walibaki bana. Wanabaki vipi? Sawa. Tukamate gazeti wa Machinga. Gazeti wa Machinga siku ya hii leo, sauti ya mnyonge, lenyewe linasema Samia apeleka kicheko kwa watumishi. Samia bana amepeleka kicheko kwa watumishi. Sasa hawa aliidhinisha shilingi bilioni 25 malimbikizo ya mishahara ya watumishi 14,398 kati ya Julai 2022 na Machi 23 yatolewe, ni shilingi bilioni 25. Sasa hizi zinatarajiwa kwenda kuwafikia, haya ni malimbikizo. Kwa hiyo walifanya kazi katika 2022 pamoja na 23, katika kipindi hiko wanarudishiwa hizi fedha zao, lakini pia wanapewa ili huduma sasa ziweze kuwa nzuri, lakini vile vile waweze kupata matumizi yao. Unajua walilimbikiziwa hizi pesa, kwa hiyo zinapokuja sasa faida yake, moja ya faida ni kwamba mzunguko wa pesa unakuwa mkubwa sana, kwa sababu pesa zinarudishwa kwa watu ambao walitakiwa wapewe.
Sasa.
Kwa hivyo sasa zitaingia sasa katika shughuli za maendeleo katika maeneo hayo mbalimbali hapa nchini. Wapo wa Ukerewe watafanya maendeleo, lakini wapo wa Kwimba kule watafanya maendeleo, Ucherere watafanya maendeleo, na uchumi unaendelea kukua kupitia hilo.
Shilingi bilioni 25 ni fedha nyingi, lakini pia kule ambako zinapelekwa zitumike kama vile ambavyo zinatakiwa zitumike, kusiwe na janja janja nyingine.
Sawa, serikali yaja na utaratibu matibabu kwa wafungwa. Unajua wafungwa walikuwa wanatibiwa mule mule gerezani, mfungwa akiumwa anatibiwa huko huko gerezani. Sasa utaratibu mwingine unakuja, maybe watakuwa wanatolewa sasa, wanapelekwa katika hospitali kama hapa katika gereza la Butimba. Wakitolewa labda wanaweza wakapelekwa wapi, katika hospitali kubwa Bugando, wakapewa matibabu mazuri, afya zao zinaweza zikaimarika na mambo mengine kama hayo, kwa sababu kuna wafungwa wengine wanakuwa taabani hadi wanafariki.
Ya Bugando.
Kwa hiyo sasa utakiwi ufariki, unatakiwa ubaki ili
Uendelee kujifunza.
uendelee kujifunza na kubadili tabia yako, si ndio?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Utaisoma vyema katika gazeti hili la Wamachinga siku ya hii leo. Lakini Profesa Nombo, serikali inaleta mageuzi makubwa sekta ya elimu. Utaisoma vyema habari hiyo kunako ukurasa wa pili. Watanzania waliokwama Sudani kurejeshwa nchini. Utaisoma vyema habari hiyo pia kunako ukurasa wa pili. Kuna Watanzania hapo wamepigwa picha kule Sudani wakiwa na bendera ya taifa, kumaanisha utaifa, lakini pia serikali inatakiwa iwasaidie kurudi. Hivyo ndege nadhani tunazo, watarudishwa ndugu zetu na wataendelea kuwa salama. Hali ikiwa shwari huko Sudan, huenda pia wakarudi tena huko Sudan kuendelea na harakati zao za maisha ambazo walizifata.
Sasa.
Nikiachana na gazeti hilo, nikamate gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe siku ya hii leo ni mwendelezo bana wa habari yetu ile ya jana kuhusiana na ajira. Na sisi tunaendelea kusisitiza kwamba vigezo vifuatwe ili ajira ziweze kutolewa vyema. Na gazeti hili linaandika ajira mpya 43,500 zaja serikalini. Katika hizi ajira sasa kuna vigogo wale ambao wenyewe wanakuwa na mamlaka ya kuajiri watu. Tunaomba bana waweze kutoa ajira hizo kwa kutizama vigezo ambavyo vimewekwa. Wenyewe kuna vigezo wao wameviweka vigezo vyao, hivyo basi wavifanyie kazi na kila kitu kiweze kukaa sawa. Kuna vipengele hapo ajira za aina mbalimbali. Utaenda kusoma katika gazeti Nipashe moja kwa moja siku ya hii leo. Tume ya Haki Jinai yabaini shida mpya watoto gerezani. Kuna watoto wanafungwa magereza ya watoto wale, kumekuwa na shida sasa huko gerezani.
Ya, magereza ya watoto.
Kuna mambo mengi huko yanatokea kama vile mambo ya ulawiti na mambo mengine kama hayo. Hivyo tume ya kijinai imebaini shida mpya watoto gerezani. Hivyo serikali inatakiwa itupe jicho la tatu katika magereza haya ili basi watoto ambao wamefungwa huko waweze kutoka wakiwa salama, kwa sababu unaweza ukafungwa mtoto ukatoka baada ya miaka 18, utakuwa mtu mzima, ushazoea hiyo tabia ya huko.
Sawa sawa.
Hivyo unakuja uraiani kuleta tafurani nyingine, alafu unarudi tena gerezani. Kuna story nilisikia, kuna mfungwa mmoja aliachiwa kutoka gereza la Butimba.
Kabutimba.
Mwisho wa siku akaenda mtaani. Alipofika mtaani aliiba tena
Ilikuwa ni siku moja kama sio siku moja ya mbele.
siku moja, yani amelala usiku mmoja, usiku wa pili amefanya tukio akauawa, lakini tumwombee tu aende salama bana.
Yaani katoka jana, leo kaenda kafanya tukio. Akafanya tukio.
Sasa isije ikatokea ikawa kama hivyo, hawa watoto huko gerezani wakatoka, alafu mambo yakawa sio mambo.
Ni somo pia.
DC amjibu Gambo madai ya ufisadi. Utasoma vyema habari hiyo kunako gazeti hili hili Nipashe. Msajili wa hazina ayaweka kitanzi mishahara yenye hoja, aiweka kitanzini mashirika yenye hoja nzito za CAG. Kuna mashirika yana hoja nzito, haya mashirika mengine ni ya serikali kabisa. Sasa yana hoja nzito kama vile kupoteza fedha, lakini kufanya manunuzi ambayo yapo kinyume na taratibu na sheria za serikali, hivyo ameyaweka kitanzi. Sawa. Kwa hiyo yanatakiwa yachunguzwe na pesa zilizopotea zionekane zimeenda wapi ama vipi zirudishwe.
Sasa
Huu ni mwendelezo pia wa yale maandamano ya ACT Wazalendo ambapo Abdul Nondo yeye alijitokeza na kusoma risala mbele ya polisi.
ACT Wazalendo.
Sasa na huyu sasa yamemfikia na yeye ameyaweka kitanzini hayo mashirika, anataka ijulikane pesa zimeenda wapi. Lakini tumalize na gazeti Habari Leo, ambapo gazeti Habari Leo siku ya hii leo linaandika mageuzi usimamizi mashirika ya umma. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa 4. Msajili hazina atoa maagizo ripoti ya CAG taarifa za fedha. Tanzania yawania tuzo 30 za utalii duniani. Huu ni mwendelezo wa ile filamu ama harakati ambazo anazifanya mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika Royal Tour. Hivyo sasa Tanzania kupitia filamu ile imeingia katika vinyang'anyiro 30 vya utalii. Hizi ni tuzo ambazo zitakuja kutolewa baadaye mwaka huu. Hivyo ni makofi matatu kwa mama, lakini pia kwa Royal Tour project ambayo inaleta matunda. 1, 2, 3.
2, 3.
Pongezi kubwa sana ziende kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Dr.
Piga mwingi.
Taxi wa Tanzania wako salama Sudani. Utaisoma habari hiyo vyema kunako ukurasa wa pili. Serikali yasifu watumishi ujenzi wa uchumi, yalipa bilioni 26 malimbikizo ya mishahara. Tumepita pia na habari hiyo. Lakini usiondoke, tunaendelea kusalia hapa hapa na tutarejea kwa ajili ya habari za michezo na burudani katika kurasa za nyuma mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, mwenzangu ni Allen Sniper ambaye anakuja sasa kutisha katika habari za michezo na burudani. Bye bye, tunarejea tena. Habari Mtanzania, hii ni habari njema kwako. VOT Media ni wataalamu wa habari ambao pia wamebobea katika uandaji wa muziki kwa kurekodi na kufanya mixing. Usisahau wanafanya video production, iwe zile za harusi ama events maalum, iwe makala kwa mfumo wa sauti ama video na picha. Pia wanafanya branding za biashara kwa kutengeneza matangazo, vipeperushi na mabango saizi zote. Wanapiga picha kali za saizi zote, ndogo ama kubwa, kwa ajili ya kumbukumbu za siku zako za thamani. Tuna rekodi films ama movie aina zote. Tunapatikana Mwanza, Rozi, barabara ya kuelekea chuoni Sauti. Tufuatilie sasa katika mitandao ya kijamii kama VOT_media, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment, ama tupigie kupitia simu nambari 0717208653. Hakika VOT ni fahari ya Mtanzania. VOT Media, tumechangamka.
Nikukaribishe sana mtazamaji wa VOT Media kwenye habari za michezo ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, ikiwa ni Aprili 20, 2023. Nisalie katika gazeti la Habari Leo ambalo Mobin Yusuf alimaliza nalo. Tukirejea upande wa nyuma kwenye vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimetikisa hapa, tunaona habari kubwa ni habari ya watani Simba na Yanga kuelekea michezo yao ya mashindano ya Afrika, ambapo Habari Leo limeandika Robertinho awachimba mkwara Wydad. Hii ni kuelekea kipote ambacho kitapigwa kunako Jumamosi. Sasa kocha mkuu wa Simba Roberto Oliveira Robertinho ameweka kikosi chake tayari na amewaambia Rivers, sisi tuko tayari kwa ajili ya kupambana. Lakini pia Yanga yaifuata Rivers kibabe. Unafahamu wananchi wameondoka alfajiri ya leo kuelekea pale nchini Nigeria kwa ajili ya kwenda kukipiga kwenye mlengo wa kwanza wa mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Yanga itakipiga pale siku ya Jumapili na Rivers United kutokea pale nchini Nigeria. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, nikamate gazeti la Uhuru, ukweli daima. Unaambiwa rekodi ya ushindi ugenini kuibeba Yanga kule Nigeria. Yanga wameenda kule, kwa hiyo rekodi zao za kushinda ugenini inaonekana zinawabeba. Lakini pia Mourinho kutimkia AC Roma, utaisoma habari hiyo kurasa wa 22. Mgunda ashusha pressure Simba. Bwana Mgunda, bwana kocha msaidizi wa mnyama, anasema kwamba tunaingia uwanjani kucheza na bingwa mtetezi wa michuano hii.
Simba
Sio rahisi kama watu wanavyodhani, lakini sisi hatuna pressure kutokana na kile ambacho alikifanya weekend iliyopita.
hawana pressure kabisa.
Okay, nikiachana na gazeti la Majira nimalize na gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo linakata kiu ya michezo na burudani kunako Tanzania, ikiwa leo ni Aprili 20, 2023. Habari kubwa ni Yanga ya paa. Unafahamu Yanga imeondoka siku ya leo kuelekea pale nchini Nigeria, lakini pia Nabi afumua kila kitu. Unaambiwa pia Musonda Mayele wapewa mbinu za VAR. Rivers wakuna vichwa. Inaonekana Rivers wanaangalia namna gani watakabiliana na Mwananchi na wakihofia uwezo wa Mayele, lakini pia Kevin Musonda wamepewa mbinu bwana za kucheza na VAR.
Okay.
Jamaa wanataka kuidanganya VAR nini? Okay, lakini pia kuna habari nyingine ambayo utaisoma hapa. Huyu ni mkali beki huyu kutokea pale Simba Inonga, yanawaambia Wydad njoeni uwanjani.
Okay.
Utaisoma pia habari hiyo katika ukurasa wa pili, si ndio bana? Lakini pia habari kubwa kwa siku ya leo ni hizo zikiwahusisha mnyama Simba Sports Club pamoja na Mwananchi Young African. Mimi nikwambie kwenye habari za michezo katika kurasa za leo tuishie hapo. Kwako Mobin Yusuf.
Asante sana mtazamaji kuungana nasi. Mimi naitwa Mo Arasco bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff, nilikuwa na Allen Sniper. Asante kwa sasa, bye bye na kwa heri. Asalamu alaikum, nikutakie pia mfungo mwema, lakini nikukaribishe pia katika sikukuu ya Eid el-Fitr tarehe 23 ama 22.
Hivi ni lini hili? Tarehe 23. Okay, kwa hiyo itakuwa Jumamosi au Jumapili. Kwa hiyo mzigo umesogea weekend.
Yeah. Mzee, itakuwa ni weekend njema sana hii.
Safi.
Ciao.